Kujibu kila shambulizi la Iran dhidi ya meli zinazopita kwenye mlango bahari wa Hormuz kwa kulenga miundombinu ya Iran kila inaposhambulia meli hizo. Idadi waliofariki dunia kutokana na Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepindukia watu 1,000 huku shirika la Save the Children likisema asilimia 20 ya walioathirika ni watoto. Na rais wa Ufaransa aunga mkono marufuku ya mitandao ya kijamii kwa watoto chini ya umri wa miaka 15. Hii ni BBC.
Matangazo haya ni ya jioni, msikilizaji, ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, ambapo unaweza kutusikiliza kupitia tovuti yetu ya BBC News Swahili, ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, na ukatuachia maoni yako hapo kama alivyofanya Ali Mrangi Gigiri Mresa, mdau asiyechuja kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Anasema Marekani na Iran, jamani, wanachokifanya kiukweli, uchumi wa dunia unakuwa mgumu kama biskuti ya mlenda. Sijai kuiona hii, lakini maoni yake hayo. Fundi Hamis Fulumigebuka huyu kutokea Kigoma, Tanzania, sioni sababu ya Iran kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Marekani imekuwa ikiendelea kushambulia, maana viongozi wa Marekani wamekuwa vigeugeu sana kwa kile ambacho wamekuwa wakikubaliana. Lakini asante kwake Jafar Kopo kutoka Moshi, Tanzania. Tahadhari zaidi zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya Ebola, kwani imekuwa ni tishio hasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Galama Maluta kutoka Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, mitandao ya kijamii pigwe marufuku, mtoto anakuwa bize na simu, anakosa muda wa kujisomea. Maoni yake hayo pia ameandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC News Swahili. Msikilizaji, pia unaweza ukasoma taarifa mbalimbali katika tovuti yetu ya BBC News Swahili, ikiwemo taarifa hii: Trump asema ataharibu daraja ama kituo cha umeme kwa kila shambulio la Iran dhidi ya meli. Taarifa hiyo na nyingine nyingi katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu Nairobi ni Caro Robi. Shirika la Afya Duniani WHO limesema idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepindukia 1,000. Vifo hivyo ni pamoja na viwili vilivyoripotiwa nchini Uganda. Zaidi ya visa 2500 vimethibitishwa tangu mlipuko huo kuzuka tena mwezi Mei mwaka huu. Huyu hapa Agnes Penda na maelezo zaidi.
Janga la Ebola lilitangazwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 15 mwezi wa Mei mwaka huu baada ya vifo kadhaa kuripotiwa katika jimbo la Ituri. Tangu wakati huo, mlipuko huo wa Ebola ambao unasambaa kupitia mgusano wa watu walioambukizwa umejikita katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini na makundi kadhaa ya watu waliojihami kwa silaha. Hadi sasa ugonjwa huo wa Ebola umesambaa hadi mikoa mingine minne nchini Kongo. Visa kadhaa viliripotiwa nchini Uganda, wengi wao raia wa Kongo ambao walikuwa wamevuka mpaka na kuingia Uganda. Hata hivyo, Uganda ilitangaza mapema wiki hii kuwa katika kipindi cha wiki 3 zilizopita hapajakuwa na maambukizi mengine mapya. Licha ya juhudi za kimataifa za kutokomeza ugonjwa wa Ebola, meneja wa majanga wa shirika la afya ulimwenguni nchini Kongo, Thierno Balde, amesema ugonjwa huo bado umeendelea kusambaa zaidi na kusababisha vifo zaidi. Hadi sasa hakuna chanjo yoyote iliyoidhinishwa dhidi ya aina mpya ya Ebola ya Bundibugyo. Huku hayo yakijiri, shirika la kimataifa la Save the Children limesema kuwa watoto 189 wamefariki kutokana na ugonjwa wa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mamilioni ya wengine wao wakiishi kwa hofu na kuhitaji misaada ya kisaikolojia, hasa baada ya kushuhudia vifo katika jamii zao. Zaidi ya watoto 4,000 katika mkoa wa Ituri, kitovu cha mlipuko huo, wanaendelea kupokea ushauri nasaha kutoka kwa maafisa wa shirika hilo la Save the Children. Wafanyikazi wa shirika hilo mkoani Ituri wanasema kuwa ugonjwa wa Ebola umebadili jinsi watoto wanavyotangamana pamoja, huku wengi wao wakisusia kukutana au kujitenga na watoto wengine na watu wazima. Jumla ya watoto 476 wamethibitishwa kuambukizwa Ebola, kati yao 189 wamefariki, idadi ambayo ni asilimia 20 ya vifo vyote vilivyothibitishwa. Kwa watoto ambao tayari wamehama makazi yao kutokana na vita mashariki mwa Kongo, ugonjwa wa Ebola umezua janga lingine na kuzua hofu, wasiwasi na ukosefu wa matumaini maishani.
Shukran Agnes Penda kwa taarifa hiyo ambayo bado tunasalia nayo. Miongoni mwa walioathirika na Ebola ni watoto, ambapo takriban watoto 190 wamefariki dunia kutokana na maradhi hayo mashariki mwa Kongo, huku maelfu wakiishi kwa hofu na wasiwasi mkubwa wakihitaji msaada wa kisaikolojia kukabiliana wanaodumiana nao katika jamii zao. Shirika la kimataifa la kuwahudumia watoto la Save the Children limesema asilimia 20 ya waliokufa kutokana na Ebola ni watoto, na imebadilisha kwa kiasi kikubwa jinsi watoto hasa wa jimbo la Ituri wanavyoishi na kutangamana na wenzao. Muda mfupi uliopita nimezungumza na afisa mwandamizi wa Save the Children DRC Elias Mokili Mochito.
Ni kweli kwamba Ebola inawasili watoto na dalili ambao zinaonyesha namna gani watoto wanaasilika ni kama vile homa kali yenye watoto wanapatana wanaendelea kupambana nayo, kutapika, kuharisha, kutoka damu na vile vile maumivu ya tumbo ni kati ya dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha kama watoto wanausilika na hiyo magonjwa ya Ebola. Vile vile inafikia watoto inakuwa vigumu kwa kukula, inakuwa tatizo, na vile vile kunakuwa matatizo mbalimbali ambao watoto wanaendelea kupambana nayo kama vile kichwa kuuma na zile zingine dalili ambazo nimetoka kuzungumzia.
Kisaikolojia lakini wameathirika vipi? Kwa sababu naona kwenye ripoti yenu ya hivi punde ikisema kwamba watoto wengi wa mashariki mwa Kongo ambako tayari kunashuhudiwa mapigano na vita, lakini kukitokea mlipuko wa ugonjwa kama huu watoto wanasemekana kwamba pia wanaathirika kiakili.
Ndiyo, kipsikolojia ni kweli kwamba watoto banausilika mara pili pamoja bamingi banatoka kumwakimbizi, kisha kunakuwa tena ile mgonjwa ya Ebola yenyewe banapambana nayo. Sasa ile natuma kunakuwa boga kubwa kati ya batoto banaposikia kama namna gani batoto bengine biko banakufa, ile inatuma banakuwa na boga kali kabisa miongoni mwao.
Mnahudumiaje wakati mnapogundua kwamba watoto hawa wameathirika kisaikolojia kwa namna kama hiyo?
Ndio tunakuwa na ma activities za appui psychosocial zenye zinahudumia wale batoto kwenye ma espace ami d'enfant, hivi kwamba tunahakikisha kama ma activities zenye zinafanyika zinakuwa zikiheshimia mipango ya distanciation sociale, hivi kwamba vyombo ambao mtoto anapotumia isikuwe benye mtoto mwingine atatumia, hivi kwamba kuepuka mambo ya kugusiana, mambo ya yenye mmoja anatumia mwingine asitumie hayo. Kama vile tunaweka mambo mbalimbali kama vile banimatere benye banawasilisha ili ma espace ami d'enfant banasaidia batoto kimafikira hivi kwamba baelewe kama Ebola ni ugonjwa yenyewe iko na hivi kwamba baendelee kuwa na mwelekeo wa kujikinga kwa kunawa mikono, kwa kufanya ile maje zenye zinahusu mtoto yeye mwenyewe, hivi kwamba kusikuwe ma contact na kukuwa na ile ma distanciation sociale kati yao wakati banakuwa kwenye ile ma espace ami d'enfant. Ni kati ya activity mbalimbali zenye tuna shirika la Save the Children inaendelea kuweka kwenye ma espace ami d'enfant hivi kwamba batoto baendelee kuwa na akili timamu, baelewe kama ni kugonjwa na bapunguze ile boga, na hivi kwamba kukue ile kuepuka ile propagation ya ile maladie na kwenye espace ami d'enfant na kwenye communauté.
Pengine mnawahudumia watoto kiasi gani hasa jimboni Ituri ambako ni kitovu cha mlipuko huu wa Ebola? Mna idadi ya watoto ambao wameathirika na ambao mnawapatia msaada?
Ndio, kwenye hiyo ma espace ami d'enfant kwa sasa tuko tunahudumia watoto zaidi ya 4,000 benye tunahudumia kwenye ma espace mbalimbali kwenye ma communities kwenye tuna support.
Kulingana na takwimu za serikali ya DRC zinaonyesha kwamba asilimia 20 ya walioathirika na Ebola, waliofariki na Ebola ni watoto. Hii inakuwa na athari gani kwa watoto wa mashariki mwa Kongo?
Hilo inasababisha watoto kama vile wanaposikia kama ni watoto wengine biko banaogopa, ile inatuma kila mmoja yuko na waza na mie nitaenda na mie wakati nitapatikana na ile mgonjwa hizi nitapona, nitakufa. Wakati watoto banafikia ile yote inakuwa na impact kubwa kwao. Kwa mfano hata kwa leo wazazi fulani banaanza hata ogopa kupeleka watoto yao kwa hiyo maespace kwa kuwa banaogopa hivi kwamba hali isikuwe endelea kuharibika zaidi, mtoto wake huenda asikuwe nayo, huenda asiende ipata kule. Pourtant ma espace ami d'enfant tunatumika nazo, tunatia ma mesure ya protection hivi kwamba tuhakikishe kama hali ya usalama ya kukinga watoto inaendelea kufuatiliwa.
Nam, hiyo ni taarifa ya kuangazia hali ilivyo kule DRC. Mwenzangu huyo Caro Robi amezungumza na afisa mwandamizi wa Save the Children Elias Kili Mochito. Lakini tukisonga mbele huko huko tukisalia DRC, Umoja wa Mataifa umetaka kukomeshwa kwa madhila, vitendo vya kinyama na vinavyoleta hofu vinavyotekelezwa na waasi wa M23 ama M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, madai ambayo mara zote Rwanda amekuwa akiyakanusha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi na Leila Mohamed.
Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema raia wamewashutumu waasi hao kwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono, mateso na mauaji ya raia tangu walipoteka maeneo katika mashambulizi ya haraka mwaka jana. Wametaka kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu madai hayo ya ukiukaji wa haki za binadamu na kuzitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kuheshimu sheria za kimataifa na kuwalinda raia. Tangu kurejea kwake mwaka 2021, kundi la M23 limedhibiti maeneo makubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo lenye akiba kubwa ya dhahabu na madini ya coltan na ambalo limekumbwa na migogoro kwa miongo mitatu ikihusisha nchi mbalimbali na makundi mengi yenye silaha. Walibainisha kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliripoti zaidi ya visa 90,000 vya ukatili wa kingono unaohusiana na migogoro ya kivita nchini humo mwaka 2025. Walisema M23 imeanzisha mfumo wa mamlaka wa facto katika maeneo inayoyadhibiti ambapo kukamatwa na kuzuiliwa kiholela, mateso, kazi za kulazimishwa na uandikishaji wa kulazimishwa katika makundi yenye silaha vinatumika kudhibiti raia. Kwa mujibu wa wataalamu hao, wakazi pia wameripoti matukio ya utekaji nyara, uchomaji moto na ulaghai wa fedha. Waliendelea kusema kuwa watu wanaokamatwa kiholela huzuiliwa katika magereza yasiyo rasmi yaliyojaa kupita kiasi na yenye mazingira duni ya usafi ambako hunyimwa chakula, maji na huduma za matibabu kwa utaratibu. Wafungwa walieleza kuwa walipigwa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na vipigo vya kila siku, na kwamba baadhi yao walifariki wakiwa kizuizini. Katika visa vingi, wataalamu hawa wanasema wafungwa walikuwa wanaachiliwa huru tu baada ya ndugu zao kulipa fedha. Wametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina kuhusu vitendo hivyo vya ukatili walivyovitaja kuwa havikubaliki, wakisisitiza kwamba pande zote katika mzozo huo zinapaswa kuheshimu sheria za kimataifa na kuwalinda raia. Pia wametaka kufufuliwa kwa makubaliano ya usitishaji mapigano yaliyosimamiwa na Marekani na kutiwa saini mwezi Disemba mwaka 2025 kati ya M23 inayoungwa mkono na Rwanda na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo kwa sasa yamekwama.
Na wanasiasa wa upinzani nchini India wamevuruga shughuli za bunge wakitaka mjadala ufanyike kuhusu hatua ya polisi kuwazuia waandamanaji wakati wa maandamano ya wanafunzi mjini Delhi siku ya Jumatatu. Makumi ya watu wakiwemo maafisa wa polisi walijeruhiwa wakati wa maandamano yaliyoongozwa na vuguvugu la vijana la Cockroach Janta Party ambalo linataka mageuzi katika mfumo wa elimu. Zaidi na Peter Mwangangi.
Shinikizo linaendelea kuongezeka kwa serikali ya India huku maelfu ya wafuasi wa chama cha Cockroach Janta CJP wakiendelea na maandamano katika mji mkuu Delhi licha ya mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha. Harakati hiyo inayoongozwa na vijana inayotaka mageuzi katika sekta ya elimu na kujiuzulu kwa waziri wa elimu Dharmendra Pradhan ilipata msukumo zaidi jana Jumanne baada ya viongozi wa chama kikuu cha upinzani kuandamana nje ya makazi ya waziri mkuu. Walikuwa wakipinga kile walichokiita matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi dhidi ya waandamanaji wa CJP siku ya Jumatatu, tukio lililosababisha makumi ya waandamanaji na maafisa wa polisi kujeruhiwa.
I basically have been always supporting this protest.
Kwa kweli nimekuwa nikiunga mkono maandamano haya tangu mwanzo.
This is a call for reform in the education system of India.
Huu ni wito wa mageuzi katika mfumo wa elimu wa India.
That affects me, the brothers and sisters of my country, and it is high time we call for change because our futures depend on this.
Suala hili linawahusu na linanihusu mimi pamoja na ndugu na dada zangu katika nchi yangu. Ni wakati mwafaka sasa kudai mabadiliko kwa sababu mustakabali wa nchi yetu pia unategemea hilo.
Call for change depend on this. The future of our country depends on this.
Chama cha Congress kilichapisha video zilizomwonyesha mbunge wake Rahul Gandhi pamoja na viongozi wengine wakikamatwa na kuingizwa kwenye mabasi ya polisi kabla ya kupelekwa katika vituo vya mahabusu. Baadaye waliachiwa huru. Siku ya Jumatatu, maelfu ya waandamanaji walifurika katikati mwa jiji la Delhi baada ya CJP kuitisha maandamano kuelekea bungeni wakati kikao cha msimu wa masika kilipoanza. Watu wasiopungua 60 walijeruhiwa baada ya polisi kutumia rungu na mabomu ya kutoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji. Polisi pia walibomoa jukwaa na mahema ya muda yaliyokuwa yamejengwa katika eneo la Jantar Mantar ambalo limekuwa kitovu cha maandamano. Hata hivyo, waandamanaji wamekataa kuondoka na wameendelea na mgomo wa kukaa eneo hilo usiku na mchana. Waandamanaji wamekuwa wakikesha katika eneo la Jantar Mantar kwa mwezi mmoja uliopita. Walipata uungwaji mkono mkubwa kimataifa Baada ya mwanaharakati na mtaalamu wa elimu Sonam Wangchuk kujiunga nao tarehe 28 Juni na kuanza mgomo wa kukosa kula usio na kikomo ili kuunga mkono madai yao. Katika siku za hivi karibuni, uungwaji mkono wa CJP umeenea nje ya Delhi, huku maandamano yakifanyika pia katika miji mingine mikubwa kama Mumbai, Hyderabad, Bengaluru na Ahmedabad.
Na tukija hapa nchini Kenya, mawakili leo walisusia vikao vya mahakama, lakini waliendelea kushughulikia mambo ya dharura baada ya chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kuanza mgomo wao wa siku moja nchi nzima kulalamikia kile kilichotajwa kama kufeli kwa utendaji wa kiutawala na ukosefu wa uwajibikaji ndani ya idara ya mahakama. Hatua hiyo iliongozwa na rais wa LSK Charles Kanjama inatokana na kuongezeka kwa kero miongoni mwa wakili kuwa kuna uzembe katika utendaji na uwajibikaji katika idara ya mahakama. Nimezungumza naye ili kufahamu zaidi.
Mgomo imeendelea. Kuna mahakama ambaye imeendelea, imesikiza malalamishi ya mawakili, wameahirisha kesi zao. Kuna kesi chache zimeendelea na hizo tumeweka vikwazo na tumesimamisha kwa mahakama fulani. Kwa hivyo kesi mingi zimeondolewa leo na mgomo umeendelea vizuri.
Je, huu mgomo utaendelea baada ya leo ama ulikuwa tu ni mgomo wa siku moja?
Mgomo wa leo ulikuwa wa mahakama yote nchini na mgomo kutoka kesho ni ya mahakama 9 hivi, 8 9, ambaye majaji wamepata court orders ya kusimamisha uchunguzi wa tume ya mambo ya mahakama.
Na huo nao utadumu kwa muda gani?
Hiyo itaendelea bila mwisho hadi hiyo court orders iondolewe.
Naam, pengine kwa faida ya msikilizaji ambaye haelewi vizuri nini hasa kinawafanya mnagoma.
Na kuna mambo mingi kuhusu vile mahakama inaendelea na inashindwa kushughulikia mambo ya ufisadi, mambo ya majaji na mahakimu wengine ambaye hawafanyi kazi inavyohitajika, mambo ya ofisi za registry za mahakama ambazo zina ufisadi, zinakosa kutimiza wajibu ile tumekubaliana na majaji. Kwa hivyo mambo ni mengi.
Pengine mumeweza kuwa na mikutano ya mashauriano na uongozi wa idara ya mahakama ili kuweza kutatua tatizo hili, kwa sababu tayari kumekuwa na lalama kwamba kesi zinajivuta kwa muda mrefu.
Sawa.
Wale ambao walikuwa pengine wanatarajia kwamba wiki hii watakuwa na hitimisho za kesi zao, itakuwaje?
In fact, kesi zimekuwa zikikaa muda mrefu sana, kwa wakati mrefu, na hiyo ni sababu moja ya sisi kugoma, na tutaendelea kugoma kwa zile mahakama ambazo zimekataa kuwa na hiyo uchunguzi wa makosa ambayo inaweza kuwa imefanyika ama malalamishi. Kuhusu mikutano na wakuu wa mahakama, hiyo ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya hata mbeleni na itaendelea. Hiyo hakuna any alternative, hakuna kitu ingine isipokuwa kuendelea na hayo mazungumzo. Hayo yataendelea, lakini mgomo hiyo tumesema tunataka kufanya kwa sababu matumaini yetu ni muhimu sana kwa nchi yetu kwamba katiba itekelezwe inavyohitajika.
Naam, kwingineko ni kwamba Nduta Mbogori mwenye umri wa miaka 34 anaishi na ugonjwa wa Parkinson ambao ni hali ya kineurolojia inayoathiri mishipa ya fahamu. Anaeleza safari yake binafsi akitafakari pia jinsi hali ilivyo, alivyoanza tangu utotoni, changamoto anazokumbana nazo na ustahimilivu anaofanya aendelee kusonga mbele.
Asubuhi nikiamka naamkanga nikianza kutetemeka. So nimeza tembea kwanza, ningoje ifanye kazi, niende nifanye tizi, niende nitafute breakfast, nioge, whatever ile kitu nafaa kufanya. But ile kitu ina rule maisha yangu kwa sasa ni dawa. Dalili za kwanza zilitokea nikiwa around 16, yani kutetemeka, lakini hata kabla hiyo nikifikiria zaidi, kuna maumivu nilikuwa nasikia kwa mwili, vitu zenye sikuwa na connect. Nikisimama kukimbia for example, because nilikuwa primary school ama ndo nilikuwa naelekea high school, nasikia uchungu ina shoot kwa miguu na sikuwa najua hiyo ni nini. Pia mabega nilikuwa nasikia uchungu uchungu uchungu. Kwa nyumba nilikuwa nashinda mtu anipe massage, mtu anipe massage, hawakuwa wanaelewa ni nini. Hii condition iko na over 40 symptoms na hakuna mtu mwenye ako na the same exact condition na mtu mwingine. As much as wanasema broadly ni hii condition, venye yangu inaappear si venye ya mtu next inaappear.
Ni dhana potofu za aina gani ambazo umekumbana nazo wakati huu unapokuwa na ugonjwa huu?
Ay, mingi sana, mingi sana. Ya kwanza ni mimi ni mlevi, nimekunywa pombe nafaa kutoa lock, ndo sasa niache kutetemeka. Ya pili kuna mtu aliniambia I'm a heroin addict, but ilitokea yeye mwenyewe ndo alikuwa anapitia hizo maneno na aliheal akakuwa better, so alikuwa anaona watu wanakaa kama mimi wanapitia withdrawal, vitu kama hizo. Uchawi ni ingine kubwa sana.
Nimeambiwa nitoe dhayo. So dhayo ni basically kupeana ancestors, either kumwaga damu, kitu kaa hiyo, labda nasikia baridi, kusikia baridi ni ingine, na kama saizi na sweat. Hii condition pia inakujanga na sweat. So sisikii baridi. Watu saa zingine wanaogopa pia kuapproach, wanadhani nitawaambukiza. It's not contagious. Hii si kitu naweza peana, si kama COVID ama Ebola.
Na ni wakati gani hasa pengine uligundua kuwa una tatizo hili?
Ilichukua muda, sitadanganya, because nilipata diagnosis I think in 2022. Nikafanya alternative therapies for about 1.5 years, labda 2 years. Alafu nikaona hizi hazifanyi. Mtu mwenye ananiangalia, I think ni ngumu, sitadanganya, ni ngumu sana. Pia nilibahatika nilifanya therapy. Therapy inasaidia sana kulainisha mafikiria zako, kukurudisha into reality. But kitu ya kwanza ilikuwa acceptance. Kama singeji accept, singetokea na story yangu. Yes. So ile kitu ya kwanza naweza omba watu ni situation ikiwa hivi, angalia nini unaweza fanya, small steps kujisaidia, kujitoa kwenye hiyo condition, kwenye hiyo situation. Na mimi niko na bahati kubwa sana, niko na access to information, niko na access to medication, niko na access to hospitals, niko na huku journey yangu ya hii condition imekuwa privilege sana. Hiyo sidanganyi, siwezi kataa. Kuna watu wengi sana hawana hiyo usaidizi, hawana uwezo, hawana hata ile fikira kutoka kwa nyumba kuenda kuona daktari. Because wanaambiwa hii ni juju, hii ni witchcraft, wanakaa kwa nyumba, kuna mtu anawatembelea, kuna mtu analetea chakula. Huwa inanivunja roho sana.
Kitu ambacho pengine kimoja unaweza kukikumbuka wakati ule ulikuwa unakifanya kwa wepesi, kwa haraka sana, lakini leo ukijiangalia unasema Nduta.
Vitu mingi, kama nilikuwa na act, I was an actress kitambo sana. Ukienda backstage unafaa kubadilisha nguo urudi on stage for your next scene. Saizi siwezi fanya hiyo kazi, itanipea stress, nitakuwa unafaa kutoa makeup yote ubadilishe ukae kama ni siku mpya ingine. Sidhani naweza fanya kazi kama hiyo saizi, na venye na miss na miss na roho yangu yote, but na accept kwenye niko na tunasonga hivyo.
Kuna wakati ambapo unasema labda jana ilikuwa nzuri kuliko leo au leo ni mbaya zaidi kuliko jana.
Even though mwili yangu inakuanga nikikosa kumedicate, but medication haiwezi kuwa constant kwa mwili the whole time. I mean, kuna venye wanajaribu science and technology wanajaribu kufanya iko constant, but chenye iko available saizi inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. So hiyo swali ya kama siku inakuanga rahisi kuliko siku ingine, I think ni moment by moment kusema ukweli. Na pia umesema mambo ya mama, hormonal cycle pia ina affect hii condition sana. Kuna wakati naweza meza tembe ikatae kufanya kazi kabisa, either nimekaribia cycle yangu ama na ovulate ama kitu kama hiyo. Kwa wamama inakuanga tofauti sana kuliko kwa wanaume. Kabla nianze ku medicate, kuna siku nilijikuta nimekwama kwa floor. Nimekwama kabisa, mwili imekataa, niko na inflammation, nawashwa, iko na uchungu, siwezi songa. Unafaa ku breathe tu. You just breathe, unangoja mwili ishuke, itafute nguvu ndio utoke kwa hiyo condition. But siwezi taka kurudi hapo na siwezi taka kusema ningependa mtu mwingine apitie kitu kama hii.
Na msikilizaji, simulizi hiyo ya Nduta imesimuliwa hapo ama amezungumza naye Asha Juma kuhusiana na ugonjwa huo wa Parkinson. Lakini ili kufahamu zaidi, mwenzangu Asha Juma amezungumza na Daktari Rahel Kilimba kutoka taasisi ya Niulize Takwimu juu ya ugonjwa huu.
Ni ugonjwa ambao unaathiri mwendo na usawa wa mwili, movement na balance ya mwili. Unasababishwa na athari ambazo zinakuwa endelevu kwenye mfumo wa neva za ubongo. Na hii inatokea pale ambapo seli ambazo ziko kwenye ubongo zinazotakiwa kutengeneza kemikali fulani ambayo inaitwa dopamine zinapokuwa zimekufa. Kwa hiyo kemikali ya dopamine inakuwa ipo chini sana kwenye mwili, na hii kemikali ndio inafanya kazi ya kuweza kudhibiti movement za mwili. Kwa hiyo inapokuwa chini, basi movement za mwili zinashindwa kudhibitiwa. Dalili za awali ambazo mgonjwa anaweza kuziona au watu ambao wanaishi na mgonjwa wanaweza kuziona ni pamoja na kutetemeka bila kukusudia, na mara nyingi dalili huwa inaanza upande mmoja, na tafiti zinaonyesha kwamba mara nyingi huwa inaanza kwenye mkono mmoja ambayo inaitwa unintentional resting tremor, anatetemeka. Lakini pia dalili nyingine ni pamoja na kukakamaa na kukaza kwa misuli, ambapo hii inaweza kuambatana na maumivu pia. Pia mgonjwa anaweza kupata dalili ya kuathirika kwa mwendo wake, anakuwa taratibu sana, anakuwa anapiga hatua ndogo sana pia. Kwa hiyo muunganiko wa hizi dalili zinaweza kuashiria kwamba huyu mgonjwa huenda ana ugonjwa wa Parkinson's.
Naam.
Japo kadri ugonjwa unapozidi kuathiri, anaweza kupata changamoto za kuzungumza, anaweza kupata changamoto za kumbukumbu na dalili nyinginezo.
Naam. Nini chanzo chake na kina nani wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu?
Chanzo chake ni kuathirika kwa huo mfumo wa neva kwenye ubongo ambao Unaenda kusababisha sasa zile seli ambazo zinatengeneza hii kemikali ya dopamine kushindwa kutengeneza hizo kemikali. Kwa mgonjwa anaanza kupata hizi dalili, lakini pia ni muunganiko wa factors zingine ikiwemo vinasaba. Kuna vinasaba fulani fulani ambapo mtu akiwa navyo anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuumwa ugonjwa wa Parkinson's kuliko mtu mwingine ambaye hana hivyo vinasaba. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kuchangia au kumweka mtu kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa wa Parkinson's ni vitu vya kimazingira, kupata majeraha makali kwenye ubongo ambayo yanajirudia rudia, lakini pia kuwa exposed kwenye viambata sumu ambavyo huwa vinakuwepo kwenye dawa ambazo zinatumika mashambani kupulizia wadudu, kupulizia magugu. Kwa hiyo kuwa exposed kwenye mazingira hayo mara kwa mara yanamweka mtu kwenye hatari zaidi ya kupata Parkinson's disease kuliko yule ambaye hajawepo kwenye mazingira hayo. Lakini pia watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata huu ugonjwa ni wale ambao wana umri mkubwa, lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba jinsia ya kiume wako kwenye hatari mara mbili zaidi kuliko jinsia ya kike.
Matibabu yake ni yapi?
Uzuri wa Parkinson's ina matibabu, lakini matibabu yake yanalenga kwenda kuzidhibiti zile dalili za Parkinson's. Kwa sababu ubaya ni kwamba mgonjwa akipata Parkinson's ni changamoto ambayo hatuwezi kui reverse nyuma. Yaani zile seli za ubongo zinapokuwa zimekufa ni zimekufa, hatuwezi kuzirudisha tena. Lakini matibabu ambayo yapo, kuna dawa ambazo wagonjwa wanapewa kuzitumia, ambazo hizi dawa akizitumia zinaenda kufanya kazi au kudanganya ubongo kwamba ni dopamine, ile kemikali ambayo haipo sasa. Zinaenda kufanya kazi namna hiyo kwamba ni kama vile ni dopamine inafanya kazi. Lakini matibabu mazuri ya huu ugonjwa wa Parkinson's sio dawa peke yake, ila ni muunganiko wa dawa, tiba kwa mazoezi au physiotherapy, tiba kwa kazi ama occupational therapies, lakini pia tiba ya maongezi au speech therapies.
Na mwisho, unatoa ushauri gani kwa wagonjwa na wale wanaowatunza wagonjwa?
Na sana ni kwa wale ambao wanawatunza hawa wagonjwa, kwa sababu mara nyingi ugonjwa wa Parkinson's unaathiri pia kumbukumbu na namna ya kureason vitu kwa mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akashindwa kujisimamia vizuri, lakini kwa wale ambao wanawatunza hawa wagonjwa wa Parkinson's ni muhimu kuzingatia matibabu kamili ya huu ugonjwa, dawa pamoja na matibabu ambayo sio dawa. Kwa hiyo hawa wagonjwa wa Parkinson's wanahitaji sana msaada wa watu ambao wanawauguza au wanawasaidia katika maisha yao yanayoendelea.
Nam, shukrani sana Daktari Rahel Kilima kutoka taasisi ya Niulize akizungumza na mwenzangu huyo Asha Juma kuhusiana na ugonjwa huo wa Parkinson. Ugonjwa huu ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na kile anachokipitia maisha yake, unaweza ukatazama video katika ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili, lakini kwenye tovuti yetu ya BBC News Swahili umewekwa hapo taarifa hii ya Waridi ikisema baada ya kuthibitishwa kuwa nina ugonjwa huu nilitamani kufa. Taarifa hiyo unaweza ukaisoma hapo kwa kina, msikilizaji, katika tovuti yetu ya BBC News Swahili. Asante pia kwa Valence Pantaleo, anasikiliza matangazo haya jioni ya Dira ya Dunia akisema ugonjwa huu wa Parkinson kwa kweli unatisha, ni unatisha kweli kweli. Ameandika hivyo maoni yake. Msikilizaji, tunakushukuru kwa kufuatana nasi katika matangazo haya jioni ya Dira ya Dunia, na kukumbusha tu saa 3 usiku usiache kusikiliza ama kutazama matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni kupitia TV washirika mbalimbali ambao wanakuletea matangazo haya msikilizaji, kupitia Star TV hapa Tanzania. Lakini kule nchini Kenya tufuatilie kupitia K24. Ukiwa nchini Uganda unaweza kututazama kupitia Mishapi TV na kupitia One Luo. DRC ni Mishapi TV. Matangazo haya yamesimamiwa na Phyllis Mwatee, mhariri Robert Kipto, fundi mitambo hapa Dar es Salaam amekuwa ni Esther Luambano, Nairobi Sharon Jeruto. Mimi ni Skola Kisanga, mwenzangu ni Caro Robi. Kesho saa 12 kamili asubuhi matangazo ya AMKA na BBC, ungana na Halima Nyanza. Usiku mwema msikilizaji, kwa heri.